Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mimi ni Mary Mgawe. Tutakuwa pamoja kwa nusu saa tukikuarifu habari za kitaifa, kimataifa, lakini michezo. Tunaanza na muktasari wa habari zetu za leo. Kwa mara nyingine, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wa Kenya amehimiza makundi mbalimbali ya waasi yanayoendelea kupambana na jeshi la DRC kuweka silaha chini na kushikilia majadiliano ili kukomesha mzozo wa vita. Mashabiki wa soka nchini Senegal wako mitaani wakifurahia ushindi wa timu hiyo na kuweza kucheza katika raundi ya 16 ya michuano ya kombe la dunia. Naam, ni matangazo ya Duniani Leo na tunaanza na taarifa kwamba kwa mara nyingine Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta ameasihi makundi mbalimbali ya waasi yanayoendelea kupambana na jeshi la DRC kuweka chini silaha na kuheshimu majadiliano ili kukomesha mzozo wa kivita ambao umedumu kwa zaidi ya miongo miwili huko mashariki mwa Kongo. Kenyatta ameelezea matumaini ya kufikiwa kwa mwafaka wa kudumu wa kumaliza vita mashariki mwa Kongo katika duru hii ya tatu ya mazungumzo chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kuna wengine ambao wako hapa leo ambao hatukuwa nao safari ya kwanza. Kwenu nyinyi, ombi langu ni muwe kama ndugu na dada zenu ambao walikuwa hapa, mkubali ya kwamba hata nyinyi mumeona manufaa ya kuweka bunduki na risasi chini, muongee na wenzenu kama majirani wema. Hiyo ndio ombi langu kwenu nyinyi. Pia safari hii tumealika viongozi wa jamii mbalimbali ambazo zinaishi katika sehemu hiyo ya DRC Mashariki. Tumealika viongozi wa civil society. Tumealika pia viongozi wa kidini kwenu nyinyi pia. Hata uchungu ukiwa mwingi namna gani kwa sababu ya yale ambayo yametendeka, tutumie msemo wa Kiswahili ambao wasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tuwe tumefika hapa na roho moja, sio roho ya chuki, sio roho ya revenge, lakini roho ya kusameheana na kujua kutoka leo tutaendelea vipi kuhakikisha ya kwamba tumepata amani ya kudumu. Tusiwe watu ambao wata incite wale wengine, unajua huyu alinifanya, huyu alinifanya, huyu alinifanya. Tukiwa mkutano utakuwa ya yale ambayo yametendeka, tunaweza kuwa hapa kila mtu akilaumu mwenzake.
Na mpatanishi wa mazungumzo hayo Uhuru Kenyatta aidha amesisitiza kuwa ni sharti raia wa Kongo wajihusishe pakubwa katika kutafuta suluhu kwa matatizo ya taifa hilo. Mazungumzo hayo ya awamu ya tatu ya upatanishi nchini DRC yatakamilika Jumamosi Disemba 3 mwaka huu, huku Kenyatta akizitaka pande hasimu kulegeza misimamo yao ili kumaliza mzozo wa vita mashariki mwa Kongo. Na kwa njia ya Skype tunaungana na mwandishi wetu Hubbah Abdi akiwa huko Nairobi, Kenya, atueleze kinachoendelea huko. Karibu sana Huba.
Naam, Maria, asante sana.
Naam, Huba, wakati haya mazungumzo yakiendelea, je, kuna maelekezo yoyote ambayo viongozi wameyatoa ili kuzitaka pande zote katika vita kutekeleza ili kusimamisha mapigano?
Naam, ikiwa ni siku ya tatu tangu kufunguliwa kwa mazungumzo haya siku ya Jumatatu hapa jijini Nairobi, wito wa viongozi hasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kuhimiza makundi ya waasi ambayo yana silaha na ambayo yamekuwa yakipigana kwa zaidi ya miongo miwili hasa katika mashariki mwa DRC kuweka silaha chini ili kurudisha hadhi ya taifa la DRC kwa mara nyingine, manake ni Miaka mingi sana nchi hiyo imekuwa katika hali ya kivita, na nchi inapokuwa katika hali ya kivita inamaanisha kwamba kuna mambo mengi ambayo hawezi kuendelea, na ndiposa Rais Kenyatta licha ya kwamba anasisitiza kwamba pana haja ya watu kusameheana na kusahau yaliyopita, anahimiza kwamba wapo wakimbizi ambao ni wa ndani kwa ndani na wamekuwa katika taifa lao. Kwa hivyo wanasema kwamba pia ni wakati wa wakimbizi pia wao kurejea makwao ili kuendelea na maisha yao, shule kuendelea, biashara kuendelea na nchi kwa ujumla kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida.
Na jeshi ambalo lilielezwa litaundwa na nchi wanachama wa jumuiya hiyo na watakwenda DRC kuhakikisha kuwa amani na usalama unarejea katika maeneo yenye mapigano. Je, katika mkutano huu wa sasa, je, viongozi wamezungumzia juhudi hizi zimefikia wapi, hasa ukizingatia kwamba baadhi ya wanajeshi wa Kenya wako huko mashariki mwa Kongo?
Kumbuka Maria kwamba sio mataifa yote ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yameweza kupeleka majeshi yao katika mashariki mwa DRC, na kuanzia siku ya Jumatatu mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yamehimizwa kwamba waweze pia nao kutuma majeshi yao kuhakikisha kwamba usalama unaweza kupatikana katika taifa hilo ambalo nchi ambazo ziko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuwepo kwa DRC ambayo ndio ilijiunga tu juzi juzi tu tuseme, manake kwamba ni nchi changa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, wanataka kwamba majeshi ya mataifa ya Afrika Jumuiya ya Mashariki yaweze kuwepo pale ili kwa sauti moja kuleta amani katika taifa hilo ambao mwakani utakuwa unashiriki uchaguzi.
Lakini wametoa muda maalumu basi kuyataka ya mataifa mengine ni lini yamehakikisha kwamba majeshi yake yanafika kule.
Mazungumzo yanapoendelea, na wao pia wanasisitiza kwamba haraka iwezekanavyo majeshi ya mataifa mengine yaweze kutumwa katika taifa la DRC.
Shukran sana Ubabdi kwa taarifa yote. Endelea kuwasiliana na wewe ili tuweze kupata taarifa zaidi zinazoendelea katika mazungumzo hayo. Na mawaziri wa Kenya wataacha kupokea mishahara yao kwa mwezi mmoja ikiwa ni mshikamano na watu ambao wameathiriwa na ukame unaoendelea katika baadhi ya maeneo nchini. Taarifa kutoka ofisi ya rais imesema baraza la mawaziri limekubaliana kwamba fedha zitakazokusanywa kutoka kwa mawaziri zitachangia katika shughuli za serikali kuwasaidia Wakenya walioathiriwa. Pia ilibainisha bei za juu zilizokubalika za chakula kikuu mahindi na kuahidi msaada wa soko kwa wakulima ambao walikuwa wanavuna mazao yao. Mapema waziri mmoja alisema nchi itanunua mamilioni ya tani za mahindi, lakini baraza limegusia kwamba hii haitafanyika mwezi Februari ili kutoa nafasi kwa wakulima kuuza mazao yao katika soko. Mamilioni ya Wakenya wanakabiliwa na njaa kutokana na ukame na wana shida kubwa ya msaada wa chakula. Tukitoka hapo tuelekee katika taarifa nyingine. Bandari ya Msumbiji imepokea meli yake ya kwanza katika miaka mitatu baada ya shughuli kusimamishwa huko kutokana na mashambulizi ya wanajihad. Meli ya mizigo iliyokuwa imebeba mafuta, magari na vifaa vingine ilitia nanga katika bandari ya Mocimboa da Praia kaskazini mwa jimbo la Cabo Delgado ambalo limeharibiwa na ghasia za miaka mingi na wanajihadi. Meli hiyo ni mali ya makampuni yanayounga mkono watu wa mataifa mbalimbali wanaosafirisha gesi asilia katika eneo hilo. Wakati wa sherehe za kuifungua tena bandari, gavana wa Cabo Delgado Valige Tauabo alisema kuanza tena operesheni ilikuwa ni matokeo ya kurejesha usalama na ujasiri kwa washirika kuendelea kuwekeza na kuendeleza eneo hilo. Mwaka jana kampuni ya mafuta ya Total ilisimamisha operesheni zake katika eneo kubwa la uchimbaji gesi katika jimbo hilo baada ya wanamgambo wa Kiislamu kushambulia mji wa karibu na hapo. Kiwanda chake cha kuzalisha gesi chenye thamani ya dola bilioni 20 nchini Msumbiji ni uwekezaji mkubwa wa kigeni barani Africa. Na ukiwa bado unaendelea na kuangalia matangazo ya Duniani Leo, ni kwamba watu katika mji wa China wa Guangzhou wamepambana na polisi wa kutuliza ghasia waliokuwa wamevalia nguo za kujihami Jumanne usiku, wakati maafisa wanafanya uchunguzi zaidi kwa wale walioshiriki kwenye maandamano kadhaa kupinga masharti magumu ya COVID-19. Maandamano ya mwishoni mwa wiki yalisambaa hadi Shanghai, Beijing na kwingineko. Ni moja ya matukio makubwa ya vitendo vya ukaidi vilivyoonekana tangu Rais Xi Jinping aingie madarakani mwaka 2012. Mji wa kusini wa Guangzhou umekuwa wa karibuni kabisa kutangaza kulegeza masharti Jumatano, lakini idadi ya kesi kote nchini inaonekana kuna uwezekano mdogo wa mabadiliko makubwa katika sera ambayo Xi alisema inaokoa maisha na ametangaza kuwa ni moja ya mafanikio yake makubwa ya kisiasa. Walitangaza kuondoa marufuku katika baadhi ya maeneo ya Guangzhou. Maafisa hawakugusia maandamano na wilaya ambako Jumanne kulikuwa na ghasia, bado kuna udhibiti mkali.
Ni siku ya Jumatano na tunayo makala ya teknolojia. Baadhi ya makampuni makubwa ya teknolojia ya hapa Marekani yanaendelea kukabiliwa na changamoto chungu nzima kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa katika historia. Kwa mfano, Twitter na Meta, kampuni inayomiliki mtandao maarufu wa kijamii wa Facebook, katika siku za karibuni wametangaza hatua na mabadiliko mbalimbali, yakiwa ni pamoja na kuachisha kazi maelfu ya wafanyakazi katika juhudi za kupunguza gharama. Nini hasa kinachoendelea? Ripota wetu wa masuala ya sayansi na teknolojia BMJ Muriithi ametuandalia taarifa hii.
Mapema mwezi huu Meta, kampuni inayomiliki Facebook, ilitangaza kwamba imewaachisha kazi watu wapatao 11,000, karibu asilimia 13 ya wafanyakazi wake wote, siku chache tu baada ya Twitter kutangaza hatua kama hiyo kwa takriban nusu ya wafanyakazi wake wapatao 7,500. Mark Zuckerberg, mkurugenzi mtendaji wa Meta, alisema kwamba alikuwa amefanya uamuzi wa kuajiri idadi kubwa ya watu akitarajia ukuaji wa haraka wa uchumi baada ya masharti ya kipindi cha janga la korona kusitishwa, lakini alisema kwa bahati mbaya hilo halikuwezekana. Yasmin Enberg ni mchambuzi mkuu wa kampuni ya utafiti wa kibiashara Insider Intelligence. Anasema kampuni hiyo inapitia wakati mgumu.
Look, the days of massive growth for Meta's business are over.
Enzi za ukuaji mkubwa wa biashara kwa kampuni ya Meta zimekwisha. Inakabiliwa na ushindani mkubwa. Inakabiliwa na ushindani zaidi kuliko hapo awali wa mapato yatokanayo na matangazo. Na njia mbili kubwa za Zuckerberg za kujaribu kuwavutia wateja zaidi, moja ikiwa ya Metaverse, nyingine ikiwa video fupi kwenye Facebook ziitwazo Reels, haijafanya vizuri. Mwaka mmoja baada ya Facebook kujisajili upya katika Meta, Metaverse bado ni dhana isiyoeleweka vizuri na kuna ushahidi mdogo kuonyesha kwamba watumiaji wanavutiwa nayo.
Kiini kikuu cha tatizo kwa Meta na Twitter ni mapato yatokanayo na matangazo yanayolipiwa na kuchapishwa kwenye mitandao hiyo, anasema Enberg. Na ingawa Twitter imekuwa ikijitahidi kupata faida, Meta ilikuwa ikifanya vyema hadi pale kampuni nyingine kubwa ya teknolojia ya Marekani, Apple, ilipoboresha mfumo wake wa uendeshaji wa iPhone ili kuwapa watumiaji wake uwezo wa kuchagua kutowezesha ufuatiliaji wa mienendo ya app zake, jambo ambalo Meta ilikuwa ikitegemea sana ili kupata faida kubwa. Twitter nalo ni jukwaa tofauti mno, changa zaidi na dogo zaidi la mitandao ya kijamii, na linaripoti watumiaji milioni 238 kila siku, ambayo ni idadi ndogo mno ikilinganishwa na watumiaji wapatao bilioni 2 wa Facebook. Mkurugenzi mtendaji wa Tesla na SpaceX Elon Musk alihitimisha makubaliano ya kuinunua Twitter tarehe 27 mwezi Oktoba, lakini changamoto zimeendelea kuiandama kampuni hiyo. Yasmin Enberg anaziona changamoto hizo kama mwiba wa kujidunga.
So many of the problems that Twitter is facing right now are self-inflicted. Even before the takeover by Musk, however, Twitter was taking a beating from the economy and advertisers were already rethinking their commitment to the platform.
Mengi ya matatizo ambayo Twitter inakabiliwa nayo hivi sasa ni ya kujitafutia. Lakini hata kabla ya kununuliwa na Musk, Twitter ilikuwa inapata pigo kutokana na hali ya kudorora kwa uchumi, na wanaolipia matangazo walikuwa tayari wanafikiria kuondoka kwa jukwaa hilo.
Twitter is not an essential player in most companies' media plans, so it's a pretty quick and painless decision for them to pull ads from the platform.
Twitter si mdau muhimu katika mipango ya vyombo vya habari vya makampuni mengi.
Many of them, of course, are deciding not to advertise on Twitter, or at least to pause their advertising on Twitter due to brand safety concerns, as well as a lack of trust in a Musk-owned Twitter.
Kwa hivyo ni uamuzi wa haraka sana na usio na uchungu kwao kuondoka matangazo kutoka kwa Twitter. Wengi wao bila shaka wanaamua kutotangaza kwenye Twitter au angalau kusitisha utangazaji wao kwenye Twitter kwa kuhofia kuathiriwa kwa lebo zao, na pia wasiwasi wa usalama pamoja na ukosefu wa imani katika Twitter inayomilikiwa na Musk.
Kampuni za kutengeneza magari General Motors na Audi tayari zimetangaza kwamba zinasitisha matangazo yao kwenye Twitter kwa hofu ya athari zinazoweza kutokana na umiliki mpya wa kampuni hiyo. Mojawapo ya vipaumbele vya Musk ni kuifanya Twitter ilete faida kubwa, na kwa kuwa matangazo hayatoshi, anakumbatia mfumo wa kuwatoza ada watumiaji, hatua ambayo inaweza kulifanya jukwaa hilo lisiwapendeze wengi wanaotaka kutangaza bidhaa zao mle. Na mbali na changamoto zinazozidi kuongezeka kila uchao, sekta ya mitandao ya kijamii inazidi kuwa na ushindani mkubwa. Kwa mfano, kuongezeka kwa umaarufu wa app itwayo TikTok na hata programu zingine mpya zaidi kama vile Be Real na Gas tayari zimeanza kuwa na mvuto wa kipekee kwa watumiaji wa kizazi kipya almaarufu Generation Z. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Na michuano ya kombe la dunia inaendelea huko Qatar, huku Senegal ikiwa imewatoa kimasomaso wa Africa na sherehe zikiendelea nchini humo. Tuungane na mwandishi wetu kujua nini kinaendelea huko.
Asante sana Mary Mgawe, naamini na wewe unafuatilia kombe la dunia manake mambo ni mengi kweli kweli yanaendelea hapa Marekani. Jana ilikuwa ni songo mbingo kweli kweli, lakini tuanzie moja kwa moja katika timu zile za Africa, na licha ya Senegal kufuzu katika hatua ya 16 bora ya kombe la dunia baada ya kuifunga Ecuador kwa goli 2-1 katika mchezo wa mwisho wa kundi A, mashabiki wa soka nchini Senegal, licha ya kuwa na furaha ya ushindi wa timu yao, wanataka kuona timu hiyo inafika mbali zaidi kwa kuwa ndiyo timu nambari 1 barani Africa. Senegal iliingia uwanjani katika mchezo wa lazima kushinda dhidi ya Ecuador baada ya kukubali kipigo katika mchezo wake wa awali dhidi ya Uholanzi na kupata ushindi katika mchezo wake wa pili dhidi ya Qatar na kujipatia pointi 3. Ecuador iliyokuwa na pointi 4 kabla ya mchezo na Senegal ilihitaji suluhu ama sare kupata pointi 1 ili kufuzu. Katika mchezo wa mtoano utakaopigwa siku ya Jumapili ili kusonga mbele, Senegal inatakiwa kuifunga timu ngumu ya England katika mchezo wa shinda ubaki ama fungwa uende nyumbani. Baadhi ya mashabiki wameelezea kufurahishwa kwao na Senegal kufuzu na walieleza haya.
Oui, nous sommes très contents. Nous
Ndiyo, tuna furaha sana, tulishinda dhidi ya Ecuador. Namshukuru Mungu tutacheza hatua ya 16 bora dhidi ya timu yoyote. Senegal Simba wanaweza kuhakikisha wanaingia robo fainali. Inshallah, tumefurahi sana.
Nous sommes vraiment contents avec la victoire.
Tumefurahi sana na ushindi huo. Wachezaji wamecheza vizuri sana. Hakika tumefurahi. Asante Mungu. Asante sana mkuu.
Oui, ok, merci beaucoup, chef. Waaw, alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, mwanzo ilikuwa ngumu lakini tunamshukuru Mungu. Kwa motisha ya timu na heshima kwa Pape Bouba Diop ni swala la mapenzi tu. Twende kwenye mechi ijayo.
22, c'est suñu 2022 la.
Haya ni mashabiki wa Senegal wakiwa na furaha kwelikweli katika lile jiji la Dakar, maanake siku hiyo ya kipute na England itakuwa balaa kwelikweli. Baada ya kupata matokeo mazuri ya mchezo mwingine wa shinda ubaki katika kombe la dunia, Marekani inakwenda kukutana na vigogo Uholanzi katika mchezo wa mtoano siku ya Jumamosi. Hapo jana Marekani ilipaswa kushinda tu, huku Iran ikihitaji sare ama suluhu kuendelea na kombe la dunia, na kupitia Christian Pulisic Marekani ilipata goli muhimu lililowaletea furaha wa Marekani na kuendelea na kombe la dunia. Hii imekuwa ni hatua muhimu kwa Marekani ambayo itakuwa mwenyeji mwenza katika kombe la dunia la 2026 kuonyesha nguvu yake pia katika soka, hasa baada ya kukosa michuano ya mwaka 2018 nchini Russia. Ikiwa na kikosi kilichosheheni wachezaji vijana, Marekani itapaswa kuipiga dunia butwa kwa kuifunga timu ya Uholanzi yenye historia ndefu ya michuano ya kombe la dunia kwa sababu ya kuwa na wachezaji mahiri kwelikweli kutoka katika vilabu vikubwa barani Ulaya, lakini nchini mwao mule mule. Wakati huo huo, kutoka katika kambi ya timu ya taifa ya Marekani, taarifa zinaeleza kuwa mshambuliaji kinara wa timu ya Marekani Christian Pulisic anatarajia atakuwa katika hali nzuri ya kucheza mchezo ujao dhidi ya Uholanzi baada ya kuumia, kwa mujibu wa kocha wake. Hapo jana alipelekwa hospitali baada ya kuumia tumboni wakati anafunga goli muhimu la ushindi kwa Marekani. Kwa mujibu wa msemaji wa timu ya soka ya taifa ya Marekani aliongea na shirika la habari la CNN kwa njia ya barua pepe, amesema kwamba Pulisic ambaye aligongana na mlinda mlango wa Iran alifanyiwa vipimo alipopelekwa hospitali wakati mchezo ukiendelea, lakini baadaye alirejea kambini kabla ya wenzake kurudi baada ya mchezo wao kumalizika. Kupitia ujumbe wa Twitter, timu ya taifa ya Marekani ilieleza kwamba alikutwa na maumivu katika tumbo na vilevile hali yake itaangaliwa kadri siku zinavyokwenda. Alionekana mwenye furaha kabisa katika video moja, akionekana kuwapiga picha wenzake walipokuwa wakirejea kambini wanashangilia ushindi wao. Tukielekea katika mchezo wa baadaye, Lionel Messi leo anashuka dimbani katika mchezo mwingine wa lazima kushinda ama uwe mchezo wake wa mwisho katika kombe la dunia, wakati timu yake ya Argentina inapokutana na Poland yenye mshambuliaji sumu Robert Lewandowski.
Argentina ya Messi imejikuta katika dhoruba hii baada ya kukubali kipigo cha kushangaza kutoka kwa Saudi Arabia cha goli 2-1 na kupoteza pointi 3 muhimu katika mchezo wake wa pili. Messi alifunga bao muhimu na kuleta ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Mexico na kufufua matumaini ya kusaka ubingwa wa dunia. Katika mchezo wa leo, Argentina itapaswa kuchukua pointi zote tatu ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kusonga mbele katika hatua ya 16 bora. Lionel Messi akiwa na umri wa miaka 35 hivi sasa ameshaweka wazi kwamba michuano ya kombe la dunia ya mwaka huu itakuwa ya mwisho kwake, akiwa tayari ameshashiriki michuano mitano na kufunga magoli 8 katika michezo 21, akiwa sawa kabisa na nguli wa timu ya taifa ya Argentina Diego Maradona. Alichosaliwa nacho Messi ni kukamilisha ile hadhi ambayo Maradona nayo alitoa ubingwa wa dunia mwaka 1986. Sunday Shomari yuko tayari kabisa. Sunday Shomari, Messi anaingia uwanjani leo na akifanya mchezo pengine ndo bye bye kabisa kombe la dunia.
Ni kweli Idi Ligongo, Messi anaingia uwanjani leo akiwa na kazi ya kuibeba timu yake kama ambavyo Maradona alibeba timu yake mwaka 1986 na 90, lakini leo hii kwa kweli ni beauty contest, wanasema ushindani wa wakali wawili. Huku kuna Messi na upande wa Poland kuna Lewandowski. Hawa wote wawili ni Wakongo wenye uwezo mkubwa ambao Idi leo hii kila mmoja nchi yake inamtazama kuweza kwenda kuokoa jahazi. Poland wanahitaji draw tu waweze kusonga mbele, lakini kwa timu ya Messi na timu yake Argentina lazima wapate ushindi Idi ili waweze kusonga mbele. Kwa hiyo watu hapa wamenunua tiketi zao hii leo kushuhudia jinsi Messi atakavyoweza kuonyesha ustadi wake. Kama unakumbuka mwaka 90 kombe lilibebwa, lakini walishia fainali baada ya kushinda mechi ya kwanza na Cameroon. 86 Maradona aliwezesha timu hii kubeba kombe moja kwa moja. Kocha wa kwao amezungumza leo akisema kwamba timu ya Argentina itafanya kile iwezekanalo ili iweze kushinda. Na ili tu kuongezea, Messi kwa inaendelea hivi sasa, tayari Tunisia wamekushapata bao la kwanza, Wahbi Khazri ameweka kitu nyavuni, lakini nao Australia wamekupiga bao. Kwa hiyo Tunisia wanaomba Mungu mechi ya Australia ishie na draw, wasishinde mbele ya Denmark. Lakini hali ndivyo ilivyo huko uwanjani, mambo yakiendelea.
Naamini kabisa kule Tunisia hivi sasa watu wote wamekaa wakiomba dua kali kabisa ili Australia ifanye vibaya, lakini wao pia matokeo yao yaendelee kuwa hivyo hivyo. Tukiendelea bado kubaki katika mchezo wa Lionel Messi ama Argentina pamoja na Poland, tunaona kwamba pressure ni kubwa sana kwa Argentina, na kile ambacho wachambuzi wengi wameeleza, wamekuwa wakionyesha mchezo ambao si mzuri ama hauashirii kwamba ni timu ambayo iko madhubuti kabisa. Sasa kile ambacho wadau wa soka wa hapo wanaeleza nini kutarajia katika mchezo wa leo, labda kuona Argentina inaweza ikaboreka zaidi na kufanya vyema.
Ni kweli Idi, presha ni kubwa sana kwenye mchezo mzito kama huu, kama ulivyosema. Washabiki walioko hapa wengi ambao wanaiamini timu ya Argentina, tumezungumza nao, wanachosema ni kwamba hakuna namna nyingine yoyote, lazima timu yao itashinda kwa sababu ina uzoefu wa kupambana katika hali za namna zote. Kwa hiyo wanasema ni kwamba lazima Argentina leo hii itoke na ushindi. Lakini vile vile swala hilo na zaidi, kocha wa Argentina naye aliulizwa hii leo juu ya presha kubwa iliyo kwenye timu yake na Lionel Messi. Lakini kocha huyu alichogusia Idi anasema Argentina ni timu yenye uwezo namba moja, na pili wana uzoefu. Kwa anasema kwamba kupata presha kwa wao si jambo la ajabu, wanaweza kudhibiti na kuweza kupambana ili waweze kushinda hii mechi. Lakini usahau kwamba Poland na Lewandowski wamejiandaa kwamba lazima leo hii wasitoke bila kupoteza, na wenyewe wana wachezaji wengi ambao pia wana uwezo mkubwa wa kupambana na presha za mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo tutashuhudia kipute kama wanavyosema cha hali ya juu sana hii leo.
Sande, tukirejea kwenye mchezo wa jana wa Marekani na Iran, tunaona mchezaji nguli ama wa kutegemewa Christian wa Marekani ameumia, na taarifa tumetoa kwamba wataangalia hali yake inakwenda kwenda vipi. Lakini kwa jioni hii, nyinyi wanahabari, kuna habari yoyote ambayo mpya mmeipata labda kujua hali yake Inaenda vipi? Maanake mchezo ambao wanaenda kucheza ni moja kati ya mchezo mgumu kwelikweli kwa taifa la Marekani.
Ni kweli kabisa Idi, ni mchezo mgumu sana kwa taifa la Marekani ambapo kila mmoja anautazama mchezo huu, na huyu Christian Pulisic ni mchezaji ambaye ni kiongozi, hata kama sio captain, lakini kwenye timu ni kama kiongozi kwa uzoefu wake. Lakini wanasema alifanyiwa scan zote za muhimu za kuangaliwa tumbo lake hapo jana, na wanasema kwamba kwa mujibu wa kocha wa Marekani, Pulisic atacheza mchezo wa Jumamosi ambao unawakabili kwenye raundi ya pili. Ni kwamba sasa hivi amekushapata kile ambacho wameshakiona, ni kwamba amepata maumivu, lakini si kitu ambacho kitamzuia. Kwa mujibu wa madaktari waliomwangalia, kwa siku ya Jumamosi atakuwa fiti kabisa kuendelea na mchezo, na hata yeye mwenyewe ameandika kwenye tweet yake kwamba anaendelea vizuri na amepiga picha na kuahidi washabiki kwamba atakuwepo kwenye mchezo wa Jumamosi. Kwa hiyo swala hilo kwa upande wa Marekani wamepata ahueni kubwa sana kwenye kambi yao, kwamba wanajua huyu bwana Christian Pulisic ataongoza ngome au ataongoza mashambulizi ya Marekani siku hiyo.
Morocco iko katika nafasi nzuri ya kusonga mbele katika mchezo wake ambao inatarajia kucheza wa mwisho. Kambi yake inaeleza nini juu ya kuelekea katika mchezo wao ambao lazima wahakikishe kwamba wanashinda ili kusonga mbele? Maanake tushaona Senegal, timu ya Africa, yenyewe imeshasonga mbele. Tunisia iko katika hati hati hivi hivi, tusubiri muda mchache ujao tutajua hatma yao. Lakini Morocco, Cameroon vile vile ina wakati mgumu, na pengine watu wanaamini Cameroon inaweza isisonge mbele. Morocco bado watu wanaamini zaidi kwamba itakuwa ni mwakilishi mwingine wa Africa kuendelea mbele. Kambi inasemaje kuelekea mchezo wao?
Ni kweli Idi, kwa kweli kambi hivi sasa inaangalia kwa makini sana na kujiandaa na mechi hii, kwa sababu hii ni moja ya mechi muhimu sana kwa Morocco kuliko kitu kingine chochote. Mpaka hivi sasa kwa ujumla, kocha anasema kwamba timu hii imejiandaa, iko tayari kwa mechi hii ya mwisho ambayo hii sasa Idi, kwa upande wao ni mechi ya kufa na kupona, haina mjadala mwingine wowote, lazima wapate ushindi. Lakini vile vile utafahamu kwamba kwenye timu ya Canada kuna Davis, Alphonso Davies, mchezaji mmoja hatari sana ambaye kwa kusema kweli itabidi Morocco wajipange kumdhibiti ili asiweze kuleta matatizo. Kwa hiyo kambi yao hivi sasa nafikiri inachofanya ni yale mazoezi ya mwisho kuangalia jinsi gani wataweza kuidhibiti Canada, hasa kwenye yale mashambulizi ya majibu, kwa sababu upande huu wameonekana.
Naam, naona Sunday technology mambo yamegoma. Unajua Qatar, Marekani hapa mbali kidogo, hapa katikati kuna mambo mengi yanaweza yakajitokeza. Na hivi sasa tunavyozungumza, michezo ya kundi D, Tunisia bado inaongoza kwa goli moja, huku Australia ikiwa inaongoza kwa goli moja. Matokeo mazuri kabisa ambayo yanatakiwa yabaki hivyo hivyo ni ya mchezo baina ya Tunisia na Ufaransa, lakini tukiombea ama Waafrika wenyewe wanakuambia wakiombea kiujumla bara zima la Africa kuona Australia inatoka suluhu na timu ya Denmark ili Tunisia iweze kufuzu katika raundi ya 16, iwe ni timu ya pili ya Africa kujiunga na Senegal katika hatua hiyo ya mtoano ambayo inatarajiwa kuanza mwishoni mwa juma siku ya Jumamosi. Kutoka Qatar 2022 kwa siku hii ya leo ni hayo tu, lakini tunakwambia endelea kuwa nasi hapa ndani ya Duniani Leo. Tutakuwa tunakuletea habari za moja kwa moja kama ulivyomwona Sunday Shomari mwenzangu anakueleza yale ambayo yanaendelea hivi sasa nyuma ya skrini yako unapoangalia mchezo. Vile vile ni muhimu kujua taarifa nyingine. Mary Mgawe, ndio mambo hayo.
Shukran sana Idi Ligongo na Sunday Shomari. Ni hayo tu kwa leo. Jina langu ni Mary Mgawe. Tuonane tena kesho panapo majaliwa, ambapo tutakuwa hapa kuletea habari.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu. People power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa Wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.